Ayuha al-ikhwa al-kiram, tukiendelea katika silsila ya tafsir ya sura Qaf tulionayo katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani na ambayo tumeianza katika miezi ya Ramadhani iliyopita. Ndani ya darsa iliyopita tulizungumza kuanzia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema waqala qarinuhu hadha ma ladayya atid. Tukaelezea yale yatakayotokea katika siku ya kiyama wakati mwanadamu atakapofufuliwa atoke katika kaburi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfufue, halafu asimame aanze kwenda mbio kutafuta hisabu yake. Wakati huo amefufuliwa katika uwanja ulio wazi ambao Mwenyezi Mungu ameuita as-sahira, fa idhahum bisahira, uwanja ulio wazi ambapo watu wote watakusanywa katika uwanja huo na kuhesabiwa. Wakati anapokwenda mbio akitoka kaburini, yauma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an, wakati huo Mwenyezi Mungu anamletea malaika wawili, mmoja anaitwa saiqun, mwingine ni shahid. Hizi ni wasfu. Moja sifa yake ni saiq, kwa kuwa yeye ndiye atakayemuongoza na kumpeleka mwanadamu mpaka asimamishwe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhesabiwa. Kule unakokwenda wewe mwanadamu siku hiyo utakuwa hujui uenda wapi, unakwenda mbio kama mwendawazimu. Viatu huna, hufatan, nguo huna, uratan, ghurla, unazaliwa unafufuliwa kama siku uliyozaliwa bado hujatahiriwa. Watu wako uchi na wanakwenda mbio na jua linawaka na watu wanatokwa na majasho, kila moja kadiri ya amali zake. Sasa wakati huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huyo mwanadamu atamjia Mwenyezi Mungu, wajaat kullu nafsin, kila nafsi itakuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isimame kuanza kuhesabiwa. Utapelekwa huko kwa Mwenyezi Mungu na hawa malaika wawili, saiqun, mmoja anakuongoza akikupeleka kwa Mwenyezi Mungu, na mwingine ni shahidun, atakayeshuhudia yale yote uliyoyafanya na uliyoyatenda juu ya ulimwengu huu na juu ya ardhi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wako mashahidi wengine. Huyo ni shahidi mmoja peke yake ametajwa, lakini Mwenyezi Mungu ana mashahidi wake wengine amewaweka. Iwapo mwanadamu atakana na kukanusha kuwa yale yaliyoandikwa katika kile kitabu yeye hakuyafanya au hakuyasema, Mwenyezi Mungu anasema al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kwa hivyo viungo vya mwanadamu vitakwenda kutoa ushahidi. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, watu watasema siku ya kiyama kuziambia ngozi zao, katika tafsiri moja, na katika tafsiri nyingine wakasema hii julud ni tupu ya mwanadamu, vile vile itakwenda kutoa ushahidi. Tupu za mwanadamu zitakwenda kutoa ushahidi katika tafsiri ya baadhi ya wanazuoni juu ya aya hii. Kwa hivyo julud inatafsiriwa kuwa ni ngozi na inatafsiriwa kuwa ni uchi wa mwanadamu utakwenda kutoa ushahidi. Mpaka watu watashtuka, wazoanze kuzungumza na hivyo viungo. Watu watawaambia hivyo viungo, lima shahidtum alaina, mbona mnatoa ushahidi dhidi yetu? Na viungo vitajibu, vitasema antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, sisi tumezungumza kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa uwezo na nguvu ya kuzungumza. Mola ambaye azza wa jal anaweza kuzungumzisha kitu chochote akakifanya kinazungumza. Jiwe halizungumzi, ardhi haizungumzi, lakini yaum al-qiyama Mwenyezi Mungu ataipa amri ardhi itoe ushahidi nayo vile vile, na ardhi itatoa ushahidi. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha, makaburi hayo. Wa qala al-insanu ma laha, Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Kwa hivyo yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka kuwa ni mashahidi kwa juu ya mwanadamu. Kwa hivyo kuna viungo, kuna malaika, kuna ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vyote hivi vitakwenda kutoa ushahidi. Kisha huyo mwanadamu akishahesabiwa na ikipita mbele ya hisabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ni min ahli an-nar, Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka, aliye na nguvu na aliye na hikma na mwingi wa hikma na elimu, atoe amri huyo mwanadamu arushwe ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hivyo wale malaika wawili waliokuja naye watapewa amri, waambiwe alqiya fi jahannama kulla kafarin anid. Halafu tukataja zile sifa za hao ambao watakaoingia katika moto wa Jahannam mpaka mwisho wa aya hizo Mwenyezi Mungu aseme fa alqiyahu fil adhabi ashadid. Katika darsa ya leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya sura hii anaendelea kutuambia qala qarinuhu rabbana ma atghaytuhu walakin kana fi dalalin ba'id. Qala la takhtasimu ladayya وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. Hizi ndio aya ambazo tukiweza kulingana na wakati kuzifasiri leo inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutaweza kuzifasiri katika darsa ya leo. Anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala qala qarinu. Sasa kule nyuma Mwenyezi Mungu ametuambia waqala qarinuhu hadha ma ladayya atid. Tukajua kutokamana na elimu ya tafsir kwamba huyu qarin aliyetajwa katika aya iliyopita ni malaika. Malaika atamwambia Mwenyezi Mungu hadha ma ladayya, haya niliyokuja nayo ndiyo yale ambayo nimeweza kuyaandika na yote kuyasajili aliyofanya mwanadamu, atid, yote nimeyasajili, hakuna hata moja ambalo linakosekana, la ziada wala nuqsan, kulluhu hadir. Huyu ni malaika. Sasa hapa aya hii inayofuata Mwenyezi Mungu vile vile anasema, anamtaja qarin mwingine, anasema qala qarinu, atasema na yule mwenzake mwingine. Kwa hivyo mwanadamu ana qarin. Yule aliyetajwa mwanzo ni malaika ambaye yuko pamoja na wewe, amekuambata, anaandika kila dogo na kila kubwa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabainisha kwamba wakati watu wanahesabiwa kabla hazijatoka hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu kwenda motoni na wengine kwenda peponi, kutatokea mambo yafuatayo. Na mambo haya yafuatayo ndio Mwenyezi Mungu sasa hivi anatuelezea ili sisi Waislamu tuyazingatie maneno haya kwamba yatakwenda kutokea yaum al-qiyama. Tuwe na tahadhar, tuwe na ufahamu na tupate ibra, tujiandae na mambo haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataja. Kwa hivyo anasema siku ya kiyama atasimama qarin aseme ma atghaitu walakin kana fi dhalalin ba'id. Maneno haya yametokea vipi? Maneno haya yametokea ni kwamba huyu anayesema maneno haya ni shaytan. Kwa hivyo huyu ni qarin wa pili. Kwa hivyo kuna qarin ambaye ni malaika na maneno yake yashapita. Qarin anayefuata sasa katika aya hii huyu ni shaytani. Yule shaytani ambaye amepewa amri na kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na idhini yake anamwambata mwanadamu, anakuwa na mwanadamu, yuko pamoja na wewe shaytani. Sasa huyu shaytan يوم القيامه atakuja kusema maneno haya, atasema kumwambia Mwenyezi Mungu ma atghaitu, huyu mwanadamu mimi sikumpoteza. Na shaytani atasema maneno haya kwa nini? Kwa sababu wakati huo kutasimama uhasama, kutatokea uhasama mkubwa siku hiyo baina ya wanadamu na majini, siku hiyo ya kiyama.
Kwa sababu watakuwa wanaonana na wanazungumza, na siku hiyo lugha zao watakuwa kila mmoja anamsikia mwenzake anasema nini. Leo pengine watu hawasikii majini wanasema nini, wala hawaoni majini wako vipi na wanaishi vipi katika maisha ya wanadamu. Lakini يوم القيامه kutatokea uhasama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkubwa, khusuma. Na katika ile khusuma mwanadamu katika njia na hali ya kujitetea anasimamisha defense mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika defense yake, kama vile ambavyo mwanadamu leo katika ulimwengu huu akishtakiwa anatafuta defense, aende akaangalie lawyer au legal counsel aje asimame amtetee katika ile kesi yake. Sasa mwanadamu huyo siku hiyo atakuwa hana mtetezi, wala hakuna lawyer wala hakuna defense. Inabidi yeye sasa ajitetee mwenyewe. Katika hali ya kujitetea amwambie Mola wake Allahu Azza wa Jalla, ewe Mola aliyenipoteza mimi na aliyenifanya mimi nikawa hivi na hivi na hivi mpaka leo nikastahiki adhab ni huyu. Nani huyu? Yule shetani aliyekuwa naye. Sasa yule shetani aliyekuwa naye mwanadamu anaposikia maneno haya, na yeye vile vile atajitetea. Kwa hivyo kila mmoja anatoa defense mbele ya Mwenyezi Mungu. Uhasama sasa huo. Sasa mwanadamu amejitetea, na shaitani naye kusikia maneno haya yanayotoka kwa mwanadamu aambiwa Mwenyezi Mungu, na yeye naye ajitetea. Ndio katika kujitetea kwake aseme qala qarinuhu, yule shaitani aliye naye mwanadamu anaishi naye katika maisha haya ya kilimwengu aseme kumwambia Mwenyezi Mungu, ma atghaitu, mimi huyo mwanadamu sikumpoteza. Ilikuwaje? Anasema walakin kana fi dhalalin ba'id, yeye mwenyewe tayari alikuwa ashapotea. Sasa mimi ikawa kazi yangu ni kuja kumuonesha tu zile njia za upotofu, lakini kama ni upotofu yeye mwenyewe alikuwa ashachagua njia ya upotofu. Sikumchukua mimi kumshika mkono nikaenda nikampeleka katika upotofu, hata mimi nilimuonesha zile njia, lakini baada ya kuwa nishaona yeye mwenyewe tayari ameelekea katika upotofu. Sasa wakati maneno haya yanapoendelea na huu uhasama na hii husuma kubwa na hizi kesi zinaendelea baina ya wanadamu na mashetani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala ardhi al-mahshar, Mwenyezi Mungu anatoa sasa majibu yake. Anasema la takhtasimu ladayya, msishindane mbele yangu, wala msijibizane mbele yangu, wala sio leo wakati wa kulaumiana, wala sio leo wakati wa kujibizana au siku ya kusimamisha husuma, sio siku yake leo. Mambo hayo yashakwisha. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea kusema la takhtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bilwa'id, nyote nyinyi wawili majini na wanadamu tayari nimewaleteeni hukumu, nimewaleteeni wahi, nimewaleteeni sheria, nikawaambia kuna siku ya kiyama mtasimama mbele yangu, kuna siku ya kiyama kuna hisab nitakuja kuwahesabia, kuna siku ya kiyama janna na adhab na moto na pepo. Yote hayo maneno nimekwisha kuambia kupitia kwa mitume wangu. Kwa hivyo leo si siku ya hisabu ya kulaumiana, wala siku ya kusimamisha husuma, au siku ya nani aliyempoteza mwenzake na nani ambaye amepotezwa. Sio siku yake leo. Huyu qarin ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja hapa, Mtume alayhi salatu wasalam naye vile vile amekwisha kumfahamisha Muislamu kumhusu huyu qarin, ili amjue kwa undani na kwa vizuri katika maisha yake ni nani huyu qarin. Akasema mtume wetu alayhi salatu wasalam fi alhadith alladhi rawahu Muslim min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam anasema katika hadithi hii, ma minkum min ahadin illa waqad wukila bihi qarinu. Mtume alayhi salatu wasalam anasema kuwaambia masahaba na Waislamu, hakuna yoyote katika nyinyi, yoyote, hakuna yoyote katika nyinyi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa amri yake na idhini yake Amemwakilisha na kumwekea mwenziwe katika shetani. Qarinuhu min aljinn, ana qarin na mwenziwe katika jini. Kila mwanadamu. Maneno haya Mtume alayhi salatu wasalam anasema kutuambia sisi sote Waislamu. Kwa hivyo kila mmoja wetu ana jini. Kaa ukijua hiyo. Kwa hivyo siku nyingine usije ukaanza kujigamba ukasema mimi sina majini wala mimi sina shetani. Unaye. Mtume anasema kila mmoja anaye. Kwa hivyo kama maneno haya ulikuwa huyajui, leo fungua masikio yako, sikiliza maneno haya ya Mtume alayhi salatu wasalam, yaingie katika fahamu yako kwamba kila mwanadamu wukila bihi qarinuhu minal jinn. Kila mwanadamu ana qarin, unaye katika mwili wako, katika majini, na huyo ni shetani. Sahaba kusikia maneno haya na kuwa Mtume alayhi salatu wasalam anasema ma minkum min ahad, na hiyo ni alfadh al-umum, hiyo ni lafzi min alfadh al-umum, inakusanya kila mtu. Kwa hivyo sahaba Rasulillah alayhi salatu wasalam wakafahamu kutokamana na maneno haya kuwa hata Mtume na yeye vile vile yumo ndani katika maneno haya. Kwa hivyo kwa sababu alitumia lafz min alfadh al-umum kwa kusema ma minkum min ahad, ikawabidi radhiyallahu anhum wakamuuliza Mtume, wa iyyaka ya Rasulullah, hivi hata wewe pia unaye huyo jini? Qal, Mtume alayhi salatu wasalam akasema na'am, ndio. Kwa hivyo hata yeye pia Mtume wetu alayhi salatu wasalam naye huyo jini pia anaye. Kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwanadamu amewakilishwa huyo qarin min aljin, huyo aliyetaja katika aya hii qarin. Anamaliza maneno yake Mtume wetu alayhi salatu wasalam. Sasa sikizeni tofauti baina yetu sisi na kipenzi chetu habibuna qudwatuna al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Asema illa anna Allah a'anani alayhi, isipokuwa tofauti ni kwamba mimi jini naye, Mtume anasema jini ni naye kama vile nyinyi, lakini tofauti ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniwezesha kwa amri yake. Fa aslam. Hii fa aslama, tamko hili wanazuoni wa hadith wakalisoma kwa njia mbili. Kwa njia ya kwanza bi fathil mim, ikawa fa aslama, akasilimu. Kwa hivyo ni jini wa Mtume alayhi salatu wasalam peke yake ndiye alisilimu kwa mujibu wa maneno haya ya Mtume alayhi salatu wasalam. Ndio istithna iliyoko, na wale wengine wako vile vile. Njia nyingine iliyosomwa tamko hili na wanazuoni wa hadith bi dhamm al-mim, ikawa fa aslamu, nasilimika naye. Kwa hivyo ni yungali vile vile bado kafiri, lakini mimi nasilimika naye, zile shari zake hazinifiki. Kwa hivyo hizo ni tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza fa aslama, ukiweka fatha katika mim itakuwa maana yake ni kwamba yule jini alisilimu kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa jini wa Mtume alayhi salatu wasalam ni Muislamu. Tafsiri ya pili fa aslamu, mimi nasilimika naye, ikiwa anikusudia shari au akusudia ovu au akusudia jambo lolote la upotofu, mimi nasalimika, Mwenyezi Mungu anilinda naye, haiwezi kunifikia. Kisha anamaliza Mtume alayhi salatu wasalam akasema fala ya'muruni illa bi khair, haniamrishi isipokuwa mambo mema peke yake. Na hili tamko la mwisho au hii sentence ya mwisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, wanasema wanazuoni kama vile kina Al-Qadhi Iyad na wengineo, wanasema inatilia nguvu riwaya ya fatha. Hili tamko la mwisho Mtume kusema kwamba huyu jini wangu haniamrishi isipokuwa mambo mema, inatilia nguvu kwamba ni jini Muislamu. Kwa sababu angekuwa ni jini bado angali kafiri, angelikuwa labda amwamrisha Mtume maovu, lakini Mwenyezi Mungu yamlinda mtume wake alayhi salatu wasalam, hayamfikii yale maovu wala zile shari zake. Lakini kutokamana na kwamba alisilimu, kwa hivyo yamwamrisha na yamlekeza Mtume alayhi salatu wasalam katika mambo mazuri. Kwa hivyo hii inatilia nguvu riwaya ya kuisoma fa aslama kuliko riwaya ya kuisoma fa aslamu. Kwa hivyo Huu ni uhakika wa kwanza. Sisi Waislamu sote ni muhimu tuyaweke maneno haya katika fahamu zetu, kwamba kila mmoja Mwenyezi Mungu amemwekea qarin. Ndipo pale unapoona ile hadithu nafs. Hadithu nafs ni yale mazungumzo unayozungumza wewe na nafsi yako. Ile nafsi yako mara nyingi inakuwa ni shetani. Ni yule shetani sasa anazungumza na wewe, anakupa yale maneno, anakuelekeza, anakupa wasia, anakupa advice. Wewe unaona kwamba ni advice, lakini ni advice ya shari. Ni maneno ambayo wazungumza na nafsi yako, inatokamana na yule qarin ulionaye, yule shetani. Na kila mmoja nina hakika ashapitia maneno mambo haya katika maisha yake, na anaendelea kuyakuta na kuyaona katika maisha yake, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam ameyasema, as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo huyu ndiye qarin ambaye kila mmoja anaye katika maisha yake. Unaye, unatembea naye, walala naye, waamka, uenda naye kazini, uenda naye katika matembezi, uenda naye katika michezo yako unapokwenda kucheza, unaye pale yule qarin. Kila akipata fursa anaifanya kazi yake. Anaifanya kazi namna gani katika mwili wa mwanadamu? Mtume alayhi salatu wasalam hata hilo pia ametuelezea. Faqal fi alhadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadith Safiya bint Huyay. Safiya bint Huyay mkewe Mtume alayhi salatu wasalam anasema kama fi sahihain, anasema bibi yake Mtume alayhi salatu wasalam huyu Safiya, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama mu'takifan. Mtume alayhi salatu wasalam siku nyingine alipokuwa katika i'tikaf, kama hivi sasa wakati huu kuna watu katika i'tikaf, walillahi alhamd, katika misikiti wako katika i'tikaf. I'tikaf inafanya msikitini peke yake, haifanyi nyumbani. Wako ndani ya i'tikaf, Mtume akawa yuko ndani ya i'tikaf yake. Fa ataituhu azuruhu laylan. Safia asema radhiyallahu anha, nikamjia siku moja wakati Mtume yuko msikitini afanya i'tikaf, nikamjia siku moja kumzuru laylan, wakati wa usiku. Fahaddathtuhu, nikakaa naye Mtume kuzungumza naye. Kawa nazungumza naye na Mtume kwenye i'tikaf. Akamjia mkewe Safia, na yeye yuko katika i'tikaf msikitini, akaja kumzuru kuzungumza naye, na Mtume akaanza kuzungumza na mkewe Safia. Wakazungumza wakazungumza. Anasema Safia radhiyallahu anha, thumma qumtu, kisha baada ya kuzungumza kumaliza mazungumzo yangu nikasimama, fanqalabtu, nikarudi, nikasimama kurudi nyumbani. Faqama ma'i liyaqlibani, Mtume alayhi salatu wasalam aliponiona nimesimama nataka kurudi kuelekea zangu nyumbani, na nyumba yake Safia ilikuwa katika Dar Usama ibn Zaid. Aliponiona nimesimama narudi nyumbani, qama ma'i, na yeye akasimama na mimi, liyaqlibani, anishindikize, aniregeshe nyumbani usiku. Sasa Mtume akaona ni sawa nisimame pamoja na Safia, niende naye guu kwa guu, nimshindikize mpaka kwake nyumbani, kwa sababu ni wakati wa usiku. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana kutokamana na hadithi hii wanazuoni wakatumia hadithi hii ni miongoni mwa hoja ya kwamba yule aliyoko katika itikaf anaruhusiwa kutoka msikitini na kukidhi haja zake, au kufanya mambo ambayo ni ya dharura, au mambo anayohitajika kuyafanya katika mambo yake ya kimaisha, kama hivyo alivyofanya Mtume alayhi salatu wasalam. Yuko katika itikaf, lakini ilimbidi atoke amshindikize mkewe Safia, na yeye yuko katika itikaf. Kwa hivyo inaruhusiwa ukiwa katika itikaf, inaruhusiwa kutoka kwa haja yako maalum, unakwenda kukidhi haja yako, halafu unarudi msikitini kuendelea na itikaf, wala haiharibu itikaf. Almuhim, unapokidhi haja urudi msikitini pale pale, sio ukae pale nyumbani uangalie TV kisha uangalie habari usema mimi habari za leo sijaziona, ngoja nimalize habari tarudi msikitini. Ushabatilisha itikafu yako, ushaiharibu. Ukitia tu mambo ya upuzi na mambo yasiyokuwa na maana wala hayana dharura yoyote ndani yake. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam akasimama kumshindikiza nani? Safia binti Huyay.
Famarra rajulani min al-ansar, wakati wanapokuwa mtume anatembea na Safia, anamshindikiza kumpeleka nyumbani, wakapita watu wawili wanaotokamana na Ansar. Watu katika maansar wawili wakapita pale alipokuwa mtume alayhi salatu wasalam yuko na mkewe, wanapita usiku. Falamma raaya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hawa maansari wawili walipomwona mtume alayhi salatu wasalam, asra'a, wakaanza kutembea kwa mwendo wa kasi. Walikuwa wanatembea mwendo wa kawaida. Sasa walipomwona mtume alayhi salatu wasalam na mkewe usiku kwenye giza, wao wakatembea kwa kasi, wakaongeza mwendo wao wa kutembea mbio. Mtume alayhi salatu wasalam alipowaona, qala lahuma, akawaambia, ala rislikuma, taratibuni, sikimbie, hamna haja ya kwenda mbio wala kunikimbia, tembeeni kwa taratibu. Innaha Safia, huyu mwanamke niliye naye ni mke wangu Safia, huyu ni Safia binti Huyay. Ansar wale wawili kusikia maneno haya ya Mtume alayhi salatu wasalam wakashtuka, wakamwambia subhanallah ya Rasulullah, utakaso ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Kama kumaanisha ya kwamba walikuwa wanamwambia Mtume alayhi salatu wasalam hatujakudhania vibaya. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, inna ash-shaytana yajri min al-insani majra ad-dam. Sasa angalieni qarin anafanya kazi namna gani katika mwili wa mwanadamu. Kama ulikuwa unajiuliza huyu qarini yukaa wapi na yuwafanya kazi vipi katika mwili wako, Mtume anakueleza. Anakuambia inna shaytana, hakika shaytan yule qarin uliye naye, yajri min al-insan, katika riwaya yajri min ibni adam, anatembea katika mwili wa mwanadamu, majra dam, ule mwendo wa damu unavyokwenda katika mwili wa mwanadamu. Vile damu yako inavyotembea katika mwili wako ndivyo shaitani wako yule uliye naye anavyotembea katika mwili wako. Mwenyezi Mungu alimpa power kiasi hicho kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vile damu yako inavyokwenda kwenye mikono, inaingia katika miguu, inakwenda kwenye kichwa, inashuka, inatembea, yule qarin anakwenda hivyo hivyo ile damu inavyokwenda. Anaifanya kazi yake kwa wepesi kabisa na kwa haraka kabisa vile anavyotaka. Power hiyo na uwezo huo Mwenyezi Mungu alimpa. Sio yeye ametaka, la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alimwezesha. Akamwambia wa inni, akawaambia Mtume alayhi salatu wasalam, kwa hivyo maadamu shaitani atembea katika mwili wa mwanadamu kama inavyotembea damu, fa inni khashit, mimi kwa hivyo nikachelea, an yaqdhifa fi qulubikuma, kwamba shaitani huyo asije akarusha katika mioyo yenu suan, katika riwaya shay'an, asije akarusha kitu kiovu katika mioyo yenu. Ndio maana mimi nikatoa utata, ndio maana mimi nikaondoa su'u dhann. Sio kwamba wale tayari walikuwa washamdhania Mtume alayhi salatu wasalam, la, ni kuwa shaitani ni mwepesi zaidi wa kufika katika moyo wa mwanadamu akarusha dosari, akarusha sumu. Ilikuwa ni haraka sana shaitani kuingia katika mioyo ya mwanadamu na hawa ansar. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam kwa huruma aliyokuwa nayo juu ya umma wake akachelea isije shaitani akafanya wepesi kwenda katika mioyo ya hawa ansar wawili kuwapa habari na kuwachochea kwamba angalieni Mtume alayhi salatu wasalam afanya nini, atembea na nani usiku. Pale pale Mtume alayhi salatu wasalam akaivunja nguvu ya shaitani. Ndipo akawaambia ala rislikuma innaha Safia, huyu ni Safia. Hiyo ni kazi ya shaitani. Na angalia Kasi anayoifanya shetani kazi yake. Majra dam anakwenda. Kwa hivyo ndio pale siku nyingine wewe waweza kuwa usiku hivi hivi kama hii hali alivyokuwa nayo mtume. Waweza kuwa uko umesimama wazungumza na mwanamke, akipita mtu pale akakuona. Haya, sikiliza maneno hayo ambayo yatatoka siku ya pili. Namuona mwenyewe kwa macho yangu live, namuona live. Live ulimuona, ulijua nani yule aliyesimama naye? Dadake kumbe. Kumbe ni dadake. Dadake kabisa. Kazungumza naye wenyewe wakazungumza tena, unasimama masaa, mimi nahesabu, unasimama tu masaa. Live. Hiyo ni kazi ya shetani. Iblis ndiye anayewatuma wale jeshi lake mina shayatin waifanye kazi hii. Yuko ndani ya damu yako, qarin. Wewe hata hujafikiria, yeye tayari ashakupa ule mshale, ashakupa ile charge katika akili yako, akwambia huyu ni mwanamke, anasimama naye. Angalia. Kisha alafu ajiita sheikh. Huyu ndio qala Allah qala Rasul, atoa khutba huyo. Ushamuona? Ushamuona. Kisha atoke na yeye yale maneno ya shetani ayachukue, ende akaeneze. Na nyumba nyingi zimevunjwa kwa sababu ya mambo kama haya. Aliyevunja nyumba hiyo nani? Shetani. Yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Wanawake wangapi wamewachwa na waume zao? Waume wangapi wamewacha wake zao kwa sababu ya nini? Dhana peke yake. Ameletewa dhana tu. Dhana ameletewa na mtu ambaye fi qulubihim marad, akaileta ile dhana, na ile dhana ya shetani na yeye vile vile akaibeba. Nyumba zikavunjwa. Wengine watu wakapigana. Vita kabisa, watu wamepigana. Kumbe kija kiangaliwa hivi ilikuwa ni maneno ya uzushi na maneno ya urongo. Maneno ya urongo kabisa, aliyazusha na aliyetengeneza maneno hayo yule qarin yule uliye naye yule ndiye aliyetengeneza maneno hayo. Anaipamba ile picha na anatengeneza ile mambo yake kama ambavyo tutakavyoeleza sasa hivi. Huyu qarin kazi yake anafanya kazi gani? Maneno haya vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza ndani ya Qur'an. Qarin anafanya kazi gani? Kazi ya kwanza ya qarin, alwaswasa wa tashkik. Kazi ya qarin, ana kazi tatu kubwa anazifanya katika mwili wa mwanadamu na katika nafsi na moyo wa mwanadamu. Kazi ya kwanza ni waswasa, anakuletea wasiwasi. Wasiwasi wa kila aina. Kuna wasiwasi anwa wa aswasi ashkal, wasiwasi aqsam. Tumezungumza hizi aqsam za waswasa katika Ramadhani iliyopita. Kuna wasiwasi katika ibada. Pale mwana mtu afunga takbiratul ihram, Allahu akbar, aivunja, Allahu akbar, aivunja, Allahu akbar, wasiwasi. Kila akipiga takbira ona bado haijasimama. Tena yusikitika hivyo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, kama 10 hivi ama 20. Siku nyingine kama una imamu hasa imam, sio maamuma, imam yuko ndani ya mihrab aswalisha watu, na mimi niko katika hiyo swala. Alipiga takbira kama saba. Mimi nilitatizika, nilisema labda ni swala ya Eid. Sasa akanichanganya kwa sababu ilikuwa ni salatul Isha. Alinichanganya kabisa, akasema vipi hii ni Eid ya vipi inakuwaje? Kumbe nikiangalia vizuri sawa sawa ni yule imamu alikuwa na wasiwasi. Na ni makosa makubwa imamu sampuli hii kupishwa kuswalisha watu. Makosa makubwa sana. Watu wamemruhusu imamu huyu kuingia pale awaswalishe. Tena sijui kama ni imamu ratib yeye. Sijui hizo swala zitakuwa zinaswalishwa vipi kila siku. Takbira saba nilizihesabu hasa. Piga ya kwanza Allahu Akbar. Kisha nikasikia nyingine Allah vipi Allahu Akbar ya pili. Ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya saba ndio akasoma al-Fatiha. Shetani huyo anafanya kazi yake. Huyo qarin yuko pale, waswasi katika ibada, wasiwasi katika maisha. Kuna mwingine ana ugonjwa wa wasiwasi katika maisha yake, ana ugonjwa wa wasiwasi. Kila anachofanya yeye yuko katika hali ya wasiwasi. Na tashkik, tashkik ni shaka. Inaletwa na nani? Inaletwa na qarin. Akae hivi, wewe angalia, wakati mwingine unaona mawazo yanakuja katika akili yako.
Ishapiga. Mungu yuko wapi? Qarin huyo. Mungu anaumba mbingu, anaumba ardhi, anaumba mimea na bahari. Lakini kabla huyu Mwenyezi Mungu kulikuwa kuna nini? Kabla Mungu hajaja. Huyo qarin. Mtume ashakufundisha kwambia ukifika stage hiyo sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Anakuchezea. Akuletea nini? Shaka, tashkik, ili akutie katika ukafiri. Na kuna watu ambao qarin anawapata wakati wa sakaratul maut. Wakati wa sakaratul maut awaletea tashkik wakati wa sakaratul maut, akata roho yuko katika shaka na yuafa kafiri. Hakuachi mpaka ufe. Yuko na wewe shaka. Mara akuletea kwambia kuna hisab inakuwaje hisab? Kuna evidence gani? Kuna proof gani kwamba kuna hisab? Kuna siku ya kiyama, proof gani? Akuletee formula za science ambapo nini? Qarin huyo anafanya kazi yake. Wewe waweza kujiuliza yule qarin ajua science kuliko wewe. Akuletea kila aina ya shubha ili upate kutoka katika Uislamu. Hiyo ni kazi ya kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutahadharisha na qarin na kazi hii anayoifanya. Qul a'udhu bi rabbi an-nas, maliki an-nas, ilahi an-nas, min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri an-nas min al-jinna wan-nas. Kwa hivyo kuna yule anayeitia wasiwasi katika mioyo ya watu miongoni mwa majini, yule ambaye yule naye anakuletea wasiwasi na anakuletea shaka kubwa katika maisha yako. Hiyo ni kazi ya kwanza aifanya qarin. Kazi ya pili anayoifanya qarin ni tazyinu al-batil. Ni batil aipambe ionekane ni nzuri. Hii kazi aifanya qarin. Ende akaichukue fahamu yako na akili yako na nafsi yako na mawazo yako, ayapeleke mpaka katika kitu cha batil, kitu ambacho ni haram, hakifai, Mwenyezi Mungu amekiharamisha. Pale alipoharamisha Mwenyezi Mungu, yeye akaleta akaipamba ikaonekana nzuri kabisa pale. Akakuonesha na akaiprogram akili yako kwamba starehe ziko hapo na raha zote za ulimwengu ziko hapo, mpaka upate hii ndio utapata raha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura An-Nahl aya 63, watallahi laqad arsalna ila umamin min qablika fazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Hiyo ndio kazi ya shaytan. Kwa hivyo kazi ya shaytan ni tazyin al-a'mal, tazyin al-batil. Kitu cha haram kabisa Mwenyezi Mungu amekiharamisha moja kwa moja, lakini shaytani anakuja anafanya kila njia, anaipamba pale alipoharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale alipoharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ni kwenye vyakula, kama ni kwenye starehe za wanawake, kama ni kwenye mambo ya kilimwengu, kila pahali shetani ameingia ndani. Ile batil akaipamba ile batil, ukawacha yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu amehalalisha. Wayuhillu lakum at-tayyibat wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Mtume amekuja kuhalalisha yale mambo mazuri yote, mtume amehalalisha. Wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith, akaja mtume wetu alayhi salatu wasalam kuharamisha yale mambo yote ambayo ni khabith, ameharamisha. Shaitan anafanya opposite ya hiyo. Yale mambo ya halal hataki wewe ufanye, mambo ya haram ndio anayoyapamba katika biashara, katika starehe zako, katika vinywaji, katika chakula, katika kila kitu. Mwenyezi Mungu akakwambia wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Kwa hivyo kazi ya pili kubwa anaifanya qarin ni kazi ya tazyinul batil. Kila ukikaa ukiona nafsi yako inakupeleka katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliharamisha na ameliita kwamba ni khabith na ni jambo la ufisadi na jambo la haram, lakini ukiangalia moyo wako na nafsi yako ndipo pale wewe unapotaka, jua una vita vikubwa na qarin. Jua hivyo ni vita vikubwa wewe unavisimamisha, unapigana na nani? Na qarin, unapigana naye, unaye pale, yeye akupeleka kule kule ambapo Mwenyezi Mungu ameharamisha, lakini wewe unajua hapa ni haram.
Sasa vile vita wewe vitangaze na yule qarin, pambana naye, mwambie hunishindi mimi. Mwenyezi Mungu amenipa as-sam', amenipa al-basar, amenipa ash-shafatain, amenipa akili, amenipa fahamu, amenipa iman, amenipa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amenipa Qur'an. Atakushinda huyo? Hawezi kukushinda. Napigana naye, sikubali ya kuangusha. Na kuna watu ambao ameshinda qarin wakaganda katika ile batil ambayo yeye ameipamba. Ukija ukimwambia halali ni hii, hataki kabisa kusikia ile halali. Yeye anataka ile batil. Akwambia pale bana ndio raha pale. Ni hamjui raha. Niulize mimi. Wewe jaribu siku moja tena, akwambia wewe unayemwambia maneno. Wewe jaribu siku moja. Ile ile batil ganda kabisa. Ndipo ndio watu sampuli hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu ndani ya Qur'ani, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Unaendelea kuyafanya ile batil, utaendelea mpaka inaganda. Mwenyezi Mungu anaipiga muhuri kabisa, ikawa ile haki wewe huioni kabisa, hata ukaonyeshwa na nani ile haki huwezi kuiona. Sasa ni uombe Mwenyezi Mungu sasa aiondoe, aondoe huo msumari au aondoe huo muhuri ambao ameupiga wa upotofu katika moyo wako. Bila hivyo huna pa kwenda, wala hakuna atakayekusaidia. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allah. Nani mwingine mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayemuongoza? Hakuna. Kwa hivyo omba Mwenyezi Mungu hidayah. Wala simwambie mtu tuombe Mungu, niombee, niombee. Watu wengi wengi wanasema maneno haya ya upotofu na maneno ya batil. Yeye yuko katika batil, yuko katika munkar, yuko katika uovu, kisha ukija ukimwambia akwambia niombee Mungu bwana, ankana mijimira yake pale na ufisadi. Ukija ukimwambia akwambia tuombee bwana. Wewe enda msikitini, twende basi kaswali, waachana na madude haya bwana, twende kaangalie mambo ya taa. Umri uliofika huu si umri wa mambo kama haya. Kwamba tuombee bwana, tuombee huku ile furushi ile kwa namna hiyo bwana, tuombee bwana. Yeye mwenyewe hana haja ya kuomba hidayah, akwambia wewe umuombe. Kazi ya tatu anayoifanya qarin ni as-saddu an sabilillah. As-saddu an sabilillah ni kuzuia mtu kuingia katika hidayah na kumzuia mtu asione njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio njia ya Mwenyezi Mungu, yeye huja pale akakaa katikati namna hii. Pap, wewe upiti katika njia ya Mwenyezi Mungu, upiti kabisa. Hiyo ndio kazi yake ya tatu kubwa. Kwa hiyo mwanadamu anazunguka katika hizi kazi tatu. Wewe angalia mambo yote anayofanya shetani ni haya mambo matatu aliyotaja Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an: waswasa na tashkik, tazyin lilbatil na as-saddu an sabilillah. Njia hii ya khairi atakuja qarin pale, atakaa katika nafsi yako, usiifanye. Wataka kusimama usiku kusali, akuzuia, hakuna kusali usiku. Vipi hakuna kusali usiku? Akuletea paka hadithi, akwambia walibadanika alayka haqa, na mwili wako una haki yake. Haki yake nini? Kulala, lala. Hadithi hiyo. Ukitaka kusoma Qur'ani akwambia walibasarika alayka haqa, na macho yako yana haki yake. Haki yake funga, nenda kalale, wacha Qur'an. Kila njia ya khairi yeye anakusimama aizuia. Qarin huyo ana kazi kubwa kubwa sana anaifanya katika mwili wa mwanadamu. Lao mwanadamu atamfahamu qarin kisawa sawa, wanadamu wengi sana leo wangelikuwa wamefuzu na wangalishinda hili vita ambavyo wanavipigana dhidi ya huyu qarin. Lakini kwa vile bado hatujamjua sawa sawa huyu qarin ni nani na kazi yake aifanya vipi na afanya kazi gani, na yote haya Mtume alayhi salatu wasalam ashatueleza. Man huwa alqarin ashatueleza. Kazi yake aifanya vipi? Yajri fi ibni adama majra dam. Kazi yake aifanya vipi? Mwenyezi Mungu ashaeleza ndani ya Qur'an. Hakubakia kitu. Sasa ni sisi na yeye pambane naye. Bila kupambana naye utakwenda kuingia katika ile mjadala na ile defense na yeye siku ya kiyama utakwenda pambana naye. Useme ewe Mola, ya Rabbi, huyu ndiye amenipoteza, na yeye atajitetea, atakwambia sikumpoteza, yeye mwenyewe alikuwa mpotea. Ma atghaituhu Walakin kana fi dhalalin ba'id. Kwa hivyo kazi ya tatu ni as-saddu an sabilillah. Mwenyezi Mungu ameitaja kazi hii katika surat Az-Zukhruf aya 36 mpaka 38. Subhanahu wa ta'ala akasema maneno yafuatayo: waman ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Yule ambaye atakaye yapuza mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule atakaye yatupilia mbali, kuzitupilia mbali aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utajo wake na mafundisho yake, ma jazao ma iqabu, Mwenyezi Mungu anasema nuqayyid lahu shaytanan, huyo tunamwangata na shaytan, ataangatika na shaytan. Huyo shaytani atakuwaje? Fahuwa lahu qarin, atakuwa ni qarin wake. Kazi yake nini huyo shaytan? Mwenyezi Mungu anasema wa innahum la yasuddunahum anis sabil. Kazi yake kubwa itakuwa maadamu yeye ashaepuka, hayataki mafundisho ya Mwenyezi Mungu, hataki kuzisikia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala utajo wake. Kwa hivyo shaitani sasa anakuwa ndiye qarin wake, yeye anakaa sasa pale mbele amzuia asione njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushaona kuwa Mwenyezi Mungu hadhulumu, ni kwa mwanadamu yeye mwenyewe ashachagua, hataki mafundisho ya Mwenyezi Mungu, hataki kuzisikia aya wala ahadith wala sunna, hataki. Sasa aljazao min jinsi al-amal, Mwenyezi Mungu anakulipa na anakuelekeza kule unakotaka kuelekea. Waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minina mal jazaa'u wal 'iqab nuwallihi ma tawalla. Ndio hapa anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum 'anis sabil. Na wanakaa pale njiani katika ile njia ya haki na njia ya sawa, yule shaytan huioni njia ya haki iko wapi. Wayahsabuna annahum muhtadun, yule aliyepotea ataona kwamba yuko kwenye njia ya sawa. Unalofanya ni munkar, unaoyafanya ni upotofu, unaoyafanya ni mambo ya batil, unaoyafanya ni mambo ambayo hayana qima wala hayana thamani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, habaan manthura. Lakini wewe waona kwamba uko katika ukweli na uko katika hidayah. Sasa ni iqab mara mbili, kwamba shaitani amekuketia katika njia yako na amekuangata na umeambatana naye. Thaniyan ni kwamba ile batil imegeuka kwako, imekuwa ndio haki. Upotofu umebadilika kwako, ndio umekuwa ndio njia ya sawa. Hii ni iqab kubwa inayotokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni kazi ya tatu ambayo shaitan qarin anaifanya katika nafsi na mwili wa mwanadamu. Siku ya kiyama mjadala utasimama kubwa na kila mmoja atajitetea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huyo ndiye aliyenipoteza, huyo qarin ndiye naye ndiye ameniambia nifanye hivi, nifanye hivi, nende nikaibe, nende nikazini, nende nikadanganye, nende nikafanye hivi. Yote haya yule shetani atayasikia, na baada ya kuyasikia yeye hatonyamaza kimya, bali na yeye atajitetea, asimamishe difa na defense yake mbele ya Mwenyezi Mungu, amwambie ma atghaitu, huyu mimi sikumpoteza, walakin kana fi dhalalin ba'id, yeye mwenyewe alikuwa amepotea. Maneno haya ambayo shetani atayasema yamefanana sawa sawa na yanakwenda sambamba na maneno ya baba yao mashetani ambaye ni Iblis, atakayokuja kuyasema maneno haya Iblis siku ya kiyama. Maneno haya haya Iblis atayasema yaum al-qiyama. Mwenyezi Mungu akatukumbusha na anatukumbusha sisi Waislamu, tunasoma maneno haya katika Qur'an, tujue kwamba yatakweko na tuyaweke katika fahamu zetu na akili, tuwe na tahadhar na tuwe na ibra siku ya kiyama. Mambo haya ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia tutakuja kuyaona kwa macho yetu. Iblis atasema maneno gani? Wanazuoni haya maneno anayosema Iblis wakayaita khutbatu Iblis, khutba ya Iblis. Iblis siku ya kiyama atatoa khutba, khutba kabisa, atasimama Mbele ya hadhara atatoa khutba. Al-Hasan al-Basri anasema khutba hii ataitoa Iblis wakati watu wanaingia motoni. Iblis baba yao shaitan, kama vile sisi baba yetu Adam alayhi salam. Sasa Adam wao ni Iblis, hawa mashaitani. Iblis siku ya kiyama atakuwa na khutba yake, na khutba hiyo Mwenyezi Mungu ashaiweka ndani ya Qur'an. Sisi tuijua kabisa, ashaieleza yale maneno atakayokuja kuyasema Iblis يوم القيامة. Yako ameyasajili Mwenyezi Mungu katika surat Ibrahim aya 22. Mwenyezi Mungu anasema waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru. Shaytan huyu Iblis aseme baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa ashaziamua zile kesi zote. Kesi shamalizika. Watu wa motoni wanakwenda motoni, watu wa peponi ashabul yamin wanakwenda peponi, ashabul yamin, as-sabiqun as-sabiqun wanakwenda peponi, as-sabiqun as-sabiqun. Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin. Iblis asimame yawm qiyama pale watu wanapoingia sasa motoni. Qudhiya al-amr, Mwenyezi Mungu ashatimiza amri yake. Ashasimamisha mizan, ashasimamisha hisab, watu washahesabiwa. Baada ya hapo sasa iliyobaki ni majuto. Hakuna tena kitu kingine. Iliyobaki sasa na watu kujuta na watu kulia. Wakati watu wanajuta na wanalia na wanamlaumu Iblis na shaitan, siku hiyo ndipo watajua kwamba yule shaitani ndiye aliyekuwa adui wao mkubwa. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashawaambia Waislamu katika Qur'an, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, lakini siku hiyo ndio watauona ule adui wake wazi wazi. Hapa duniani mwanadamu hazingatii maneno haya. Siku ya kiyama Iblis atasimama awaambie watu, waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru, asemeje? Anasema inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq. Maneno haya Iblis anayasema, sikize kwa makini. Atawaambia watu wote, hakika Mwenyezi Mungu yale aliyoyaahidi ni ahadi ya kweli yote. Wa wa'adtukum, na mimi vile vile nimetoa ahadi, niliwapa ahadi zangu, fa akhlaftukum, lakini zile ahadi zangu zote leo mimi nimezitupa, siwezi kuzitekeleza. Niliwapa ahadi za urongo. Zile ahadi zangu mimi zote nilizowapa zilikuwa ni ahadi zote za urongo. Alitoa ahadi nyingi. Alimwambia baba yetu Adam, Iblis alimwambia, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Ahadi ama si ahadi? Ahadi kubwa, lakini ilikuwa ahadi ya urongo. Amwambia Adam, nitakujulisha kuhusu mti ambao ukiula huo mti, shajaratul khuld, akauita yeye ni mti wa milele. Ukiula huo mti wa milele ewe Adam, wewe hutoki hapa duniani, hapa kwenye pepo hutoki kabisa, utadumu milele peponi. Iblis wao alimwambia Adam maneno haya, ahadi ya urongo. Kwa hivyo siku ya kiyama Iblis atatangaza kuwa ahadi zake zilikuwa ni ahadi za urongo. Wama kana liya alaykum min sultan, mimi juu yenu sikuwa na nguvu, mimi nilikuwa sina nguvu ya kuwaambia ya kuwafanya mufanye yale mlioyafanya, nilikuwa sina nguvu, sina sultan kabisa. Illa an da'awtukum, isipokuwa langu mimi kubwa ambalo nimelifanya ni kuwaita. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuwaita, na nilipowaita fastajabtum li, nyinyi mkaniitikia. Nawaambia twendeni huku, mkaenda mnifuata, fanyeni hivi, mfanya, nendeni kule, mwenda. Mimi nawaita tu, lakini kwa sina nguvu, sulta juu ya moyo wako sina. Sina sulta juu ya moyo wako, wala sina sulta juu ya nafsi yako. Mwenyezi Mungu wewe alikupa akili, alikupa fahamu, alikupa moyo, akakwambia lam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdain. Akakwambia hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira inna hadaynahu as-sabil imma shakiran wa imma kafura. Hiyo kazi yote Mwenyezi Mungu amefanya. Mimi nilikuwa sina nguvu. Langu kubwa da'awtukum, mimi nilikuwa nikiwaita. Na waita, njoni, njoni, twendeni. Nyinyi mnifuata. Twendeni huku mnifuata. Twendeni huku mnifuata.
Fastajabtum li. Kwa hivyo maadamu mambo yalikuwa ni hayo, Iblis anasema fala talumuni, msinilaumu leo. Nyinyi leo malia, wapiga kelele, mwanilaumu, yote ni Iblis, yote ni shaitan, yote ni Iblis. Leo fala talumuni, msinilaumu. Walumu anfusakum, zilaumuni nafsi zenu. Mimi nafsi yangu mwenyewe siwezi kuitetea, na nyinyi nafsi zenu vile vile muweze kujitetea. Kwa hivyo kila mmoja ajilaumu nafsi yake. Hakuna mambo kulaumiana. Mimi nilifanya kazi yangu na nyinyi mlifanya kazi zenu. Kwa hivyo hii ndio inaitwa khutba ya Iblis. Atakwenda kuitoa khutba hii fi Jahannam, kama wanavyosema wanazuoni Al-Hasan Al-Basri katika mlango wa Jahannam, au watu wanapoingia katika Jahannam, aseme Iblis maneno haya mbele ya hadhara ya watu, watu wote watamsikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia bwana Adam pamoja na yule qarin aliye naye, awambia la takhtasimu ladayya, msisimamishe leo khusuma mbele yangu. Waqad qaddamtu ilaykum bilwa'id, ilhali tayari mimi nishatanguliza hapo mlipokuwa katika maisha ya ulimwengu huu, nimewatanguliza wa'id, nimewaambia kwamba iko siku ya kiyama, niliwaambia kuwa kuna jaza, na nikawaelezea kupitia kwa mitume wangu kuwa kuna hisabu, mtakuja kuhesabiwa, na kuna pepo na kuna moto. Hiyo ndio waid niliwaeleza. Ma yubaddalu alqawlu ladai, na maadamu nimetanguliza waid na nikatuma mitume na nikaleta Qur'an, nikaleta mafundisho, ma yubaddalu alqawlu ladayya, kauli ambayo nimeipitisha haibadilishwi. Kauli yangu ambayo nimeipitisha haibadilishwi. Mwenyezi Mungu haibadilishi kauli yake kabisa. Alisemaje Mwenyezi Mungu kauli yake katika Qur'ani yote? Ukiisoma kauli yake Mwenyezi Mungu ni moja, kwamba man amila salihan falahu aljazaa'u alhusna wa man amila sayyi'an falahu adhabu jahannam. Hiyo ni kauli ya Mwenyezi Mungu. Inabadilika? Haibadiliki kabisa. Wazi wazi Mwenyezi Mungu akaeleza ndani ya Qur'an. Soma sura Taha, Mwenyezi Mungu anasema innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam la yamutu fiha wala yahya. Yule atakayesimama akija mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa ni mujrim, dhalim, mushrik, kafir, asi, fa inna lahu nara jahannam, huyo makazi yake ni moto wa jahannam. La yamutu fiha wala yahya, hayuko katika uhai wala hayuko katika mauti. Adhab juu ya adhab juu ya adhab, haikatiki. Akiwa ni asi muislamu, tunajua katika aqida ya tauhid na aqida ya Uislamu annahu yu'adhab ala qadri dhunubi, ataadhibiwa kiasi cha madhambi yake, halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake na amri yake atimize ile amri ambayo ameipitisha. Waman yatihi mu'minan, katika sura Taha Mwenyezi Mungu anasema na yule atakayesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakayekuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa ni mu'min, huyo waqad amila salihat, huko amefanya mambo mema, iman pamoja na amalu salih, huyo malipo yake ni pepo ambayo atakaa ndani ya pepo hiyo milele. Hii ndio kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inabadilika? La, haibadiliki kabisa, wala haitotokea hata siku moja, wala hata mtu mmoja ambaye atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu wa huwa mujrim wa huwa dhalimun li nafsi wa huwa kafir wa huwa mushrikun billah, ati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aende akamtie peponi. Kamwe hilo halitakuwa kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu habadilishi kauli yake. Ndio maana anasema wama yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lil'abid, sikuwa mimi mwenye kudhulumu waja wangu kabisa. Ambaye ankuja na khairi, ankuja na amalu salih, ankuja na iman, ankuja na taat, ankuja na al-a'mal salihah wal khairat, huyo ataambiwa hizi ndio pepo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jannatu khuld, hii ni jannatul ma'wa, hii ni jannatul firdaus. Kila mmoja ataingia kulingana na daraja yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweke huko pamoja na annabiyina wasiddiqina washuhada'i wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wale waliokuja na shari na wanaokuja na maovu na wanaokuja na batil na wanaokuja na ukafiri na shirk na bila ya tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatia ndani ya moto wa Jahannam. La yadhlimu rabbuka ahada, hakuna kabisa atakayedhulumiwa. Yawma naqulu li jahannam, kumalizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataiambia, atasema kuiambia moto wa Jahannam, hal imtalati, je umejaa? Wataqulu, na moto wa Jahannam utasema hal min mazidin, je yuko wa ziada wa kuongezea. Moto wa Jahannam Mwenyezi Mungu ataujaza watu mpaka ujae moto wa Jahannam. Ndani ya aya ya Qur'ani tunasoma katika sura zingine, walakin haqqat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Hiyo ni kauli ya haki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipitisha kwamba wale wote ambao wanastahiki moto wa Jahannam wote Mwenyezi Mungu atakwenda kuwajaza katika moto wa Jahannam, kutokamana na majini na kutokamana na wanadamu. Kwa moto wa Jahannam Mwenyezi Mungu ataujaza, na pepo Mwenyezi Mungu ataijaza vile vile. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam iliyopokewa na Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Huraira, na katika riwaya nyingine min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Hawa sahaba wawili wanapokea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam kwamba pepo na moto Mwenyezi Mungu atazijaza. Katika hii hadithi ya Abu Huraira, Mtume alayhi salatu wasalam anasema walikulli wahidatin minhuma mil'uha, pepo Mwenyezi Mungu ataijaza na moto Mwenyezi Mungu ataujaza. Watu utajaa watu. Moto wa Jahannam Mwenyezi Mungu atauliza hal min mazid. Katika hadithi ya Anas hii iliyoko katika Bukhari na Muslim, anasema Mtume wetu alayhi salatu wasalam, la zalat jahannam taqul, Jahannam itakuwa yaendelea kusema hal min mazid, hal min mazid, yuko wa ziada, yuko wa ziada, hatta yadaa rabbul izzati fiha qadama. Moto wa Jahannam kila ukimimina watu unasema hal min mazid, kila ukimimina watu unasema hal min mazid, kila watu wakimiminwa ndani hal min mazid, na majini, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itafika wakati yadau fiha qadama. Rabbul Izza, Mola wetu aliyetukuka, ataweka ndani yake mguu wake. Haya maneno ya aqida. Sisi waumini tunayoamini maneno ya mtume wetu alayhi salatu wasalam, tunaamini kama alivyoeleza mtume alayhi salatu wasalam, bila kaif wala tamthil wala ta'til wala ta'wil. Hatuelezi mguu uko vipi, atawekaje mguu wake, namna gani, hiyo jahannam iko vipi, mguu mkubwa kuliko jahannam au jahannam kubwa. Haya maneno ya upotofu ondoa katika akili yako. Hiyo kazi ya qarin ataifanya katika akili yako. Ondoa maneno hayo. Maadamu amesema maneno haya as-sadiqul masduq, wewe swali lako ni moja, alhadith hadha thabit au ghairu thabit? Thabit. Tunajuaje kwamba ni thabit? Fi al-Bukhari wa Muslim. Bas, kwisha. Kwa anasema Mtume alayhi salatu wasalam, mpaka Mwenyezi Mungu aweke mguu wake. Atakapoweka mguu wake katika moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fayuzwa ba'dhaha ila ba'd, moto wa Jahannam utajikunja, utaanza kujila wenyewe kwa wenyewe, ujile ujile mpaka utasema qat qat wa izzatik, kwa utukufu wako sasa nimetosheka. Hapo ndio moto wa Jahannam utakuwa umejaa. Kwa utukufu wako na kwa izza yako sasa nimetosheka, tosha. Utajikunja, ujikunje, ujikunje moto wa Jahannam. Na'udhu billahi min nari Jahannam ya rabbal alamin. Wa amma aljanna, ama pepo itajaa vipi? قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه البخاري ومسلم من حديث ابي هريره. Pepo inajaa vipi? Anasema mtume wetu alayhi salatu wasalam, watu wote washaingia peponi, pepo bado haijajaa. Pepo haijai. Itajaa vipi? Amma aljanna fayunshi'u Allahu azza wa jalla laha khalqan.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataumba viumbe vipya. Baada ya kuviumba viumbe hivyo vipya, ende akaviweke katika pepo. Ndio pepo ijae. Mimi na wewe hatuijazi pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akitujalia min ahli aljanna. Kwa hivyo tuondoe katika fahamu zetu na katika fikra zetu kwamba labda pepo ya Mwenyezi Mungu ni ndogo. Akwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume alayhi salatu wasalam, as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha, anasema wanadamu waislamu wale watakaokuwa min ahli aljanna baada ya kuingia peponi bado haijajaa. Wote washaingia peponi, jannat khuld ardhuha as-samawati wal ardh jannatul firdaus, bado hamuijazi. Na leo kuna watu ambao watakwenda peponi peke yao, na Mtume ashakwambia uijazi, lakini ataka kwenda peponi yeye peke yake, labda yeye na kigrupu chake fulani hivi, ende na wao tu peke yao. Jamaa tuendeni sisi peke yetu peponi, wacheni hao, sisi peke yetu tuenda peponi. Na hawa yani kama ambaye kule peponi labda yeye katika taswira yake pengine anaona pepo Mwenyezi Mungu ndogo, wakiingia watu wengi hao watadhikika, labda kwa kuna nafasi, hebu mpishe, hebu mpishe. Hakuna maneno kama haya. Ardhuha samawati wal ardh, mbingu na ardhi. Wewe jua mbingu iko wapi? Na leo kuna watu ambao hawana hamu wala hawana pupa ya kuwashika wenzi wao mikono kwenda nao peponi. Hashughuliki kabisa, yeye peke yake aswali Allahu akbar. Akimwona mwenzake hivi ampotea, amgeuzia uso. Mbona yule useme naye yule ampotea yule. Kama ampotea, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufundisha vipi? Umfanye nini? Mpe hidayah. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min, naam, mtu mmoja peke yake ukiweza kumuongoza, kumuonesha pepo iko wapi, na Mwenyezi Mungu na wewe anakupandisha daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ondoa katika fikra yako kwamba ati pepo ya Mwenyezi Mungu ni ndogo katika taswira yako. Hapana. Mtume alayhi salatu wasalam anasema wa ammal janna fa inna Allah azza wa jalla yunshi'u laha khalqan, ataumba viumbe aviumbe Mwenyezi Mungu ende akavijaze katika pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanadamu hawaijazi. Hiyo ndio pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ardhuha samawati wal ardh. Allahu akbar. Kwa hivyo fanya bidii kuanzia yule uliye naye nyumbani, kama hayuko sawa hakikisha umefanya bidii, umemlingania ende katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nenda naye peponi يوم القيامه. Rafiki zako, watu wako, jamaa zako wote walinganie. Ikiwa malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watamuomba Mwenyezi Mungu wale waliowema waingie peponi wao pamoja na wake zao pamoja na watu wao na watoto wao, kif mwanadamu? Rabbana, malaika wanasema Rabbana wa adkhilhum, Rabbana wa adkhilhum, Sura Az-Zumar, wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, Sura Ghafir. Ahsant. Ewe Mola, watie katika pepo hawa waja wako wema, wao pamoja na wake zao pamoja na watoto wao. Malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu shafaa hiyo ya malaika. Malaika watatoa shafaa, watawatetea waumini يوم القيامه, malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi vile vile tuwe na hiyo hamu na bidii. Wenda kuswali, yule aliyeko nyumbani kwako hakikisha na yeye vile vile anasali, mkeo, watoto wako, watu wako nyumbani, ili nyote muwe min ahli janna. Na wale walioko, wale unaowajua rafiki zako na jamaa zako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie sote min ahli janna, an yataqabbala siyamana wa qiyamana, wa an yaj'alana mimman qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban, wa yaj'alana mimman sama ramadana imanan wa ihtisaban, wa yaj'alana mimman qama ramadana imanan wa ihtisaban. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.